Nikitaja jina la John Cena bila shaka kwenye akili yako, kama wewe ni kweli mfuatiliaji wa masuala ya mieleka ama michezo mbalimbali, basi hili jina sio geni kabisa kwako. Lakini pia hata kama si mpenzi wa mieleka bali mpenzi wa filamu, inawezekana pia unamjua vizuri huyu mwamba, kwa sababu amejizolea umaarufu mkubwa kwa zaidi ya miaka 20. Amekuwa huko kwenye tasnia hiyo ya kucheza mieleka kama mwanamieleka ambaye amekuwa maarufu tofauti hata na wengine. John Cena ni kama ameibeba sana mieleka. Yaani ukitaja mieleka, jina la kwanza litakalokuja haraka kichwani ni John Cena, kisha wengine watafuata, kwa sababu amefanya maajabu makubwa mno kwenye mchezo huo akiwa kama mwandamizi kabisa. Sasa bwana, mcheza mieleka huyu maarufu John Cena mwenye umri wa miaka 45 amezua tafrani kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana na mavazi ambayo kwa kweli yameshangaza watu. Amevaa sketi, lakini pia amevaa viatu vya kike high heels, wengine tunaita skuna, amezivaa pale. Kwa hiyo watu wamejiuliza imekuwaje tena huyu wa kuitwa John Cena atinge skuna ama hivi viatu vya kike, lakini pia kijisketi kifupi, lakini pia na kitop ambacho amekivaa hapo kwenye hiyo picha ama hilo t-shirt fulani hivi ambalo amelivaa. Kwa hiyo imezua mjadala kweli kweli, hasa sketi pamoja na hivyo viatu ambavyo vimekwenda kwa urefu kabisa. Sasa mcheza huyu mieleka ambaye amevaa hivyo ameibua maswali mengi, watu wameanza kuhoji inakuwaje bwana wewe. Kwanza kutokana na muonekano wake, mwili wake ulivyo, amejazia mwili fulani hivi wa kiboxer nini, mazoezi mengi sana. Sasa inakuwaje tena mwamba anavaa nguo hizi hapo za kike? Nimepata jibu baada ya kufanya tafiti huku na kule, kufuatilia sasa ili kuja kukujibu wewe ambaye pengine umeona picha tu na haujapata kufahamu kitu gani kinachoendelea kwa John Cena, ukawa unajiuliza maswali. Kazi ya media ni kutafuta majibu kwa yale maswali ambayo unajiuliza. Tumepata majibu. Unaambiwa bwana, mwigizaji huyu mkubwa yupo kwenye mchakato wa kurekodi movie mpya Ricky Stanick, Mona, ambayo ni comedy, yani ya vichekesho. Hii ni wasifu ambao unakuwa tofauti na tulivyomzoea. John Cena amekuwa akicheza movie za kibabe sana, ubabe mwingi, lakini kwa kuwa inaenda kuwa comedy ama kichekesho, basi ndio maana amevalia mavazi ya namna hii. John Cena kwa sasa yupo location huko Melbourne, Australia, ambapo amejikita zaidi kwenye kurekodi filamu hiyo ya vichekesho. Atakuwa ni mhusika mkuu katika Ricky Stanick, huku pembezoni mwake akiwemo High School Musical star ambaye ni Zac Efron pamoja na Jurassic Park 3 star ambaye ni William H. Macy, lakini pia na yule jamaa mkali kabisa Jermaine Fowler ambaye ameigiza Coming to America. Kwa hiyo ndo hivyo bwana, kama ulipata wasiwasi nini bwana kimemkumba nini, ni kwamba mwamba bwana amekwenda kuigiza filamu hiyo ya vichekesho ambayo tutarajia itatoka hapo mbeleni, lakini bwana watu walipata wasiwasi kweli kweli. Ndo kazi yetu bwana, tumetafuta huku na kule na vyanzo vyote ambavyo tunaviamini. Watu kama New York Post na wengine wote wamechapisha taarifa hii na hichi ndicho ambacho kimeelezwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama ni pendwa wako huyu mwigizaji unamkubali sana, kwa umefikiria mambo mengine, basi achana na hayo. Tunaona mbona watu wengi wanaigiza character za jinsi ya tofauti kwa mavazi tu. Tumeona hata akina Joti, akina Masanja kupitia comedy zao zile wameshaigiza sana hivyo, akina Dulvani na wengineo wengi zaidi. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maigizo. Subscribe, endelea kuenjoy stories zetu zaidi. Msasa kisasa zaidi.